Bila shaka natumai utakuwa unaendelea vizuri popote ulipo, ila nakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Natumai utajifunza jambo la kipekee sana. Nataka kuongea na wewe mwanamke unanisikiliza muda na wakati huu. Inawezekana umri wako umeenda au labda ungaliki binti. Wengine wapo kwenye ndoa na wengine hawajaolewa, wamepewa promise za ndoa. Dada unayenisikiliza, nataka nikushauri kwanza kuwa makini katika ulimwengu huu ambao tunaoishi. Ni ulimwengu ambao una ahadi nyingi sana. Ulimwengu ambao una utapeli wa maneno, manake ni utapeli uliopindukia kiasi. Kama utakuwa ni mdada ama mama unayesikiliza kila kauli kutoka kwa mwanaume na unaiamini, basi utajikuta unadanganywa sana na utakuwa na maumivu ya wanaume wengi ndani ya moyo wako. Lengo la kukuambia haya ni kwamba unapaswa kuwa na chuja kila maneno unayoambiwa na mwanaume, haijalishi amekuoa. Kwa sababu leo hii wanaume wengi wanaingia kwenye ndoa na wanawake kwa ajili ya wao kutimiza malengo yao. Manake ni kwamba unakuta mwanaume mpaka anakupropose kuwa na wewe, kuna kitu amekiona kutoka kwako, sasa anataka akitumie kile kitu yeye kufikia malengo yake. Maisha yatakiwi kuwa hivyo. Hautakiwi kumtumia mwenzio ili ufikie malengo yako then umwache, ikiwa yeye ndo amefanyika ngazi ya wewe kufikia pale ulipo. Hayo sio maisha ambayo tumefundishwa. Tunapaswa kuwa watu wenye shukurani. Wanaume wengi wamewatumia wanawake kwa faida zao binafsi. Baada ya wao hawa wanaume kufaidika, wakawatelekeza wanawake ambao waliwafaidisha. Ni vitu ambavyo nakurudilia wewe mdada, uwe makini usije ukatumiwa kama vile mti uliotumika kumtupa jongoo alafu mti nao ukatupwa. Kwa nini? Ni kwa sababu mti umefanikisha kumtupa jongoo ambaye hatakiwi na watu, mwenye miguu mingi. Sasa huu mti hauna kazi tena kwa sababu umemgusa jongoo ambaye sio mpendwa na watu. Usitumike hivyo. Hayo ni mambo ambayo sisi watu wa Mungu tumekuja kuingizwa mkenge na watu kutoka magharibi. Leo hii ndoa hazichukuliwi tena kwa thamani kwa sababu ya mfumo ulioletwa kutoka magharibi. Watu wanatoa mimba olela, hawaogopi tena wala kuhofia chochote. Watu wanaachana siku hadi siku, ikiwa hata wale walioamini wanaona kuachana sio tena jambo. Maisha yetu hayako hivyo. Tunapaswa kuwa na heshima. Tunapowathamini haina maana kwamba tunawapa mamlaka dhidi yetu. Unakuta mwanamke umepambana na mwanaume miaka 5, unapambana naye, mnakula kisamvu, mnakula tembele, mnakula nyanya, mnakula vyakula vya hovyo sana, ili mjibane msevu, angalau mpate pakulala, mpate biashara, mpate kujikwamua kwenye maisha. Kesho baada ya kujikwamua kwenye maisha, unakuta huyo mwanaume ndo anaonekana sasa kingi wa kukuacha wewe ili akachague mwanamke mwingine ambaye ndo anafaa kula mali. Huo ni upotovu na upumbavu uliopitiliza, ni uchizi. Wanaume, acheni hivyo vitendo, acheni kuangamiza hao wanawake. Wanawake wanavumilia mambo mengi sana, wanawake wanapitia mambo mengi sana. Sizungumzii wanawake ambao ni maumau wasiokuwa na utiifu na adabu. Nazungumzia wanawake wana heshima, wana nidhamu, wana nia ya kujenga. Kwa nini hawa watu tunawatesa? Kwa nini hawa watu tunawadhalilisha? Kwa nini tusiwape thamani na wao wafurahie kuwepo kwenye ndoa? Mwanamke anaweza kuwa na lengo la kujenga. Napoita mwanamke sizungumzii bondia, sizungumzii mwanamke ambaye ni malaya na kahaba, mpinga mwanaume. Namzungumzia mwanamke ambaye aliyefundwa na ana roho wa Mungu ndani yake. Anaolewa na mume wake ili akatii, na baada ya kumtii mume wake wawe kitu kimoja, washirikiane katika kufanikiwa kwenye mambo yao. Ila sasa uwe mwanaume mshenzi ambaye huna tabia ya mwanaume bora na sahihi, unakwenda kumtesa mtoto wa watu. Ni bora usioe kabisa, kwa sababu we ni mharibifu uliopitiliza. Leo wanaume wengi wamechafuliwa majina kwa sababu ya wewe mwanaume mmoja tu mshenzi, unayepiga mwanamke ovyo, unayemwacha mwanamke bila hata kosa, unayemfanyia mwanamke vitendo vya udhalilishaji na ukatili. Wewe sio mwanaume. Kwa nini unamtesa mwanamke? Kwa nini kama ulijua huyu mwanamke hautamuoa umpotezee muda wake miaka 5, unacheza cheza tu naye, unaimbaimba naye, mwisho wa siku sasa umempekua binti wa watu, umepretend hadi kufunga ndoa naye, Unakuja kumtelekeza. Hivi unajua usingempotezea muda wake angeolewa na nani? Unajua usingempotezea muda wake angekuwa wapi kibiashara? Ndugu zanguni, angalia huyu ambaye anayeitwa Malisa Prophet. Amechezea binti wa watu, amempekua pekua, binti amemsaidia mpaka huduma imesimama. Ndio maana anasemaga mwanamke ukiwa mtiifu utamsaidia mwanaume kusimama na Mungu, utamsaidia mwanaume kuwa mwanaume mwenye busara. Mpaka mwanaume amesimama, kumbe huku anapanga bomu la kuja kumwangamiza huyu mwanamke na kumwacha leani, anakuwa anakula kondoo. Sasa Yesu hakuja ili akule kondoo, alikuja ili awatafute kondoo awapeleke katika mahali salama. Ikiwa ni kwenye zizi, unamtelekeza mwanamke ambaye anajua shida zako, anajua madhaifu yako, anajua ulikotoka. Haujui kama huyo ni nyepesi sana yeye kukuangamiza na kukuteketeza. Ndiyo maana wanaume wengi hamfanikiwi, kwa sababu kuna watu ambao ni muhimu mlitakikana kuwa nao hapo mlipofika, mumewaacha na kuwaumiza. Ndiyo maana mtajaribu biashara, mtafungua maduka yatafungwa, kwa sababu hamna roho ya utu ndani yenu. Mtanunua magari yatagonga na kupasuka na kusababisha maajali, kwa sababu hamkujua wala kukumbuka mlikotoka. Tuwakumbuke hawa watu ambao wanaotusaidia kusimama nasi. Leo hii mmewafanya wanawake ambao ni saiki wajitoe kabisa kwenye mapenzi, kwa sababu wanatambua ukijiweka kwenye mapenzi manake utajitolea, utakuwa mwaminifu, utamjali mume wako, utajali utu wake kuliko fedha. Sasa walifanya hivyo vitu wakaachwa njia panda, wakaachwa baharini. Wengine walikuwa hawana vifaa vya kuogelea kuwarudisha kwenye mchanga, na wengine wakaachwa katikati ya msitu bila hata upanga wa wao kujitetea na mbwa mwitu ama simba, na wengine wakaachwa katika kiza kinene bila hata taa ya kuwamulika wanakoelekea. Wakaona isiwe kesi, sasa hivi sitodili tena na mwanaume na dili na fedha. Wanawake na nyinyi muwe na akili. Unaishi na mwanaume ambaye anakuficha akaunti yake ya benki, bado unaendelea kuishi naye. Sasa kama we na yeye ni mwili mmoja, inakuwaje anakuficha baadhi ya vitu vingine? Akaunti ya benki, fedha, manake hapo ndo kuna moyo wake, anakuficha. Kwa nini hajakuficha sehemu za siri lakini anakuficha fedha? Uoni kama huyo mtu ni mbaya? Sehemu za siri hakufichi, ndo sehemu nyeti, ila fedha anakuficha. Manake hapo kwenye fedha ndo kuna moyo wake. Anakuficha nyumba yake, manake kwenye nyumba ndo kuna moyo wake. Anakuficha mke wake wa pili, manake kwa huyo mke wake wa pili ndo kuna moyo wake. Ukishagundua mwanaume anakuficha baadhi ya vitu, ujue huyo mwanaume ni mshenzi na hakupendi na ana mipango mibaya na wewe. Mwanaume ambaye anayekupenda atakwambia kila kitu. Kama utaharibu wewe mwanamke, utaharibu mwenyewe na atakutoa nje kwa sababu uliharibu. Ulikuwa sio mnyenyekevu, sio mtiifu. Ila anayekuonyesha kila kitu ndio mume sahihi. Mwanaume anayekuficha nyumba, anakuficha gari, anakuficha fedha, anakuficha mke wa pili, anakuficha watoto, huyo ni mshenzi. Na ukigundua muache uondoke, kwa sababu hivyo anavyovificha ndio vitu vya thamani kwake. Tuwe wa kweli na wawazi kwa wake zetu. Tunapowaambia ni waelewa, atakataa leo, lakini kesho unapomuelewesha kwa utaratibu na upendo atakuelewa. Bwana asifiwe. Wanawake, kuweni makini, ombeni sana, muwachunguze hawa wanaume wanaochezea akili zenu ili mpate kutoka katika majeraha. Mnaumia, mnajinyonga, mnauawa. Leo wanawake wengi wamekuwa makahaba kwa sababu ya hayo majeraha wameyapitia. Ni kwa jina la Yesu, asante kwa upendo. Amen.